I think almost miezi kama miwili hivi au mitatu, ambapo nilikuwa nafika tu Thinkers hapa kwa issue tofauti tofauti, mpaka mwisho wa siku wenyewe wakasema huyu jamaa anafaa, ngoja tufanye naye kazi. I say ni nyingi, sababu huwa sihesabu kutokana na kwamba tunafanya kazi kila itwapo leo, kutokana na kwamba ofisini, yani sisi tuna guarantee katika wiki unaweza ushangaa umefanya kazi 3, 4, yani hivyo. Kwa hiyo unajikuta una kazi nyingi sana ambazo umezifanya. Yani kuhesabu ni ngumu sana, sijahesabu. Katika ushindani wa muziki ni kufanya kazi nzuri ambayo kazi itabeba mashabiki wazuri, yani itakonga nyoyo za watu. Nadhani huo ndio ushindani ambapo najaribu kuukabili hapo. Of course changamoto zipo kwenye upande wa locations, na unajaribu kufika kwenye location, unaweza ukakubaliana na watu, lakini mwisho wa siku ile siku ya tukio unafika wanakuambia kwamba sasa hatuwezi tukakupa location hapa. Kwa hiyo afu ushaandaa script nzima kwamba naanzia hapa naenda pale namaliza kule, lakini unakuta yani ufanikiwi hivyo. Hizo ndio changamoto kubwa. Alafu pia tulikutana na changamoto nyingine ndogo ndogo tu ambazo sio kubwa sana, ila zikuumiza sana kichwa sababu zili be soft. Baadhi ya kolabo zipo tumefanya, na wategemee kolabo nyingi zaidi kutokana na kwamba muziki unahitaji ladha, na uwezo ukasema kwamba wewe ndio mwenye ladha nzuri kuliko wote. Watu wengi sana wana ladha tofauti tofauti na ambacho watu wanakihitaji. So kolabo zipo ambazo tumeshaanza kuzifanya na kolabo nyingine zinafuata, na nadhani hata mwezi huu kuna baadhi ya watu wanakuja tunafanya nao kazi. Siwezi nikawa mention kwa sababu ni siri ya ofisi kidogo. Wanatoka huko wanakuja tunafanya nao kazi. So vitu kama hivyo hapo. Almost wasanii wengi sana, siwezi nikasema fulani kwa sababu watu wengi wana ladha tofauti, wana uandishi tofauti. So ni wengi sana ambao natamania kufanya nao kazi, ni wengi. Kati ya Diamond na Alikiba mimi naweza nikakujibu kitu kimoja. Mimi obvious niseme tu ule ukweli, napenda muziki mzuri. Yaani muziki ukiwa mzuri mimi naupenda. Uwe ni wa Alikiba, uwe ni wa Diamond, huwa napenda nyimbo yoyote ambayo imetoka, mimi nahisi wimbo umekonga moyo wangu kutokana labda na maandishi, mdundo, sijui hivyo, mimi naupenda. Wote nawapenda kwa sababu wote wanapeperusha bendera ya nchi yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema eti namchukia fulani au nampenda huyu, hapana. Wote nawapenda sababu wanainua muziki wa Bongo Flava, wanapeperusha bendera ya Bongo Flava nje ya Tanzania. So wote nawapenda. Kimuziki kwenda kimataifa, na naweza sema kwamba tumejipanga vizuri sana mimi na management yangu, sababu ni watu ambao wanapenda mimi nifike mbali. So wanajaribu kufanya mawasiliano na watu tofauti tofauti ambao wapo nje ya Tanzania ili tuweze kufanya kitu kimoja kizuri na zaidi na zaidi. So ni hivyo yani. Yeah, huko kote tushafanya mawasiliano nao, so siwezi kuweka wazi kwamba ni fulani na fulani kwa sababu bado hatuja confirm vizuri, so unajua. So nitaweka wazi endapo vitu vyote vitakuwa vimekaa sawa mezani, na pengine pia kazi tumeshaifanya sababu ya Mungu mengi ba, huwezi jua. Kwa hiyo vitu vikishakaa sawa, vikiwa vipo mezani au kazi zipo tayari, nadhani itakuwa ni time ya kuannounce sasa kwamba kuna kitu fulani kinakuja cha kimataifa kutoka sehemu fulani. Mimi ninachoahidi kwamba tegemee vitu vizuri, kwa sababu mimi nimejipanga kwa ajili yao. Sijajipanga kwa ajili ya mtu mwingine yoyote yule. Nimejipanga kwa ajili ya Watanzania, kupeperusha bendera ya Tanzania. So najaribu kutumia akili nyingi, uwezo, maarifa, juhudi, ili mradi wapate kitu kizuri na kitamu ambacho nyoyo zao zinahitaji kwa wakati huo mwafaka. Nilijitoa kamshumaa kwenye kiza mimi taa na kumulika. Nikabeba zako shida mbeleko nikajitwika bila kujuta. Ile kabumbu nawe nisakate, chenga mwili nipige, krosi goli nifunge, mishiza. Ya kitu kama hicho mzee.
Na kama ulivyotoka kumsikia Meko 16 na mwenzake Fadjoeh Kalisto wa Thinkers Label ambao wameelezea mengi sana kuhusiana na muziki wao pamoja na maisha yao na the way walivyojipanga kuja kushindana na gemu hili la Bongo Flava.
Mwanzo mpaka mwisho wa The Rolling Show ulikopo nami mrembo wako Afuraha Yusuf, lakini kwenye kamera kule nyuma ya kamera na mwana Jose Msigala ndo ameweza kunimulika mimi tangu mwanzo mpaka hapa mwisho. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kijacho. The Rolling Show, the biggest show in town.